Hapa hapa msikitini. Ukifanya tafiti, watu wengi hawatendi wema wazazi wao. La mwanzo, watu wengi hawakai na wazazi wao. Wazazi wapo vijijini. Na ukimuuliza mtu hapa, Sheikh, mara mwisho lini ulimpikia baba yako simu? Lini? Sijui mwezi wa jana, hata hakumbuki, hajui hali ya mzazi wake. Vijijini maisha yake tunajua ni maisha ya dhiki na tabu. Vijijini hakuna umeme. Mara nyingine mzazi wako wallahi analala na giza, ile koroboi haina mafuta. Mara nyingine huyo mzazi wako aliokuzaa we baba wewe, unahangaika na watu duniani na wanawake wa kila sampuli, huyo mzazi wako leo amekunywa chai bila ya sukari, bila kitafunio. Mara nyingine kafa macho, analima mzee huyu. Analima nini mzee kama huyu? Hakupata bahati ya mtu kama huyu. Na tena sasa unamkuta mtu mzazi wake anamwambia, naomba unitumie chochote mwanangu. Kwanza simu yake hapokei, na kama amepokea kwa bahati mbaya, basi usijali mzee, nenda pale kwa fulani kwenye muamala wa M-Pesa na kutumia. Mzazi huyo anaondoka. Mara nyingine M-Pesa vijijini ziko mbali, na wallahi akifika ile sehemu unamzimia simu, unambloki mzazi wako. Mbona nimeambiwa katuma mwanangu, ambia mzee hakutuma, hamna hela humo. Huyu ni mzazi wako alokuzaa kweli. Wazazi hawa wamekulia madeni madeni, pressure, wanatamaa wewe ukue. Kweli leo hizi ndio fadhila zako ndugu yangu Muislamu juu ya wazazi wako muhimu kama hawa. Tena babako akikupigia simu, ndugu yangu naomba mwanangu nije hapo kidogo mjini. Angalia maneno, huna hata heshima. Wasubiri bwana huku, mambo sio mazuri, subiri nitakuita. Unamkemea mzazi. Mzazi abishani na wewe, yani mtu yoyote ametafuta janga kama ashawahi kumliza mama yake, yani tunaona kama ni watu wa kawaida. Ndio Allah kafanya hivyo ndugu zangu wa Kiislamu. Hutoboi. Yani hutoboi kabisa. Mimi nitakupa mfano mdogo tu. Nakumbuka mimi nilikuwa na maisha ya dhiki yaliyopitiliza. Yani maskini naweza nikasema katika Dar es Salaam ukitafuta tafuta wale maskini mimi namba moja. Wallahi wa billahi nipo makama ya Mtume Muhammad. Mimi nishawahi kula jalalani, wewe umewahi? Naokota vitu jalalani nakula, nsije nikafa njaa. Kwa umaskini ule, mimi nina mzazi mmoja tu, sina baba. Mna bahati nyewe mnaita baba, ndugu zangu wa Kiislamu. Sijawahi kuita baba. Wewe unaye baba na una mpango naye, unabishana naye babako. Nikamchukua yule mamangu kijijini nikakaa naye. Nakumbuka siku hiyo mimi nalia, tumechemsha uji, uji wenyewe hauna chumvi, tunakula na mamangu. Yaani naona huyu nitamuua njaa huyu mama huyu. Akanambia, mwanangu acha tu basi nirudi. Nikamwambia hurudi, nife mimi ufe wewe, ukirudi kijijini tunarudi pamoja, lakini wewe ndo utakuwa funguo zangu, dua zako nazitaka sana. Watu wengi wamekumbuka tu awaladin salihin yad'u la, dua za mtoto mwema amuombee mzazi wake. Iko hadithi nyingine, dua za mzazi kwa mtoto hazisimami. Dua za mzazi kila siku. Mimi nilikwambia Allah, kukaa na mamangu ni dua, kukaa na mamangu ni dua. Tokea siku hiyo nimekaa naye, hata sikumbuki kama nishai kulala njaa maishani. Na kila nikiangalia naona maisha yanapiga hatua. Hizi ni funguo na haya ndio maelekezo ya Allah. Mshike mzazi wako, mtafute mzazi wako. Mzazi ana upendo, anatoka kijijini kabeba mkungu wa ndizi, anakuja Dar es Salaam hapa Ubungo, unamfokea tabu yote, mimi nilikutuma unaleta tabu. Na inawezekana mzazi wako akaja pale ndani kwako akapita kwenye sofa zako. Baada ya kupita kwenye sofa unaona kama anachafua, mama kaeni chini. Na pengine ukamwita mfanyakazi akamwambia hebu safisha hapa, alipita mama hapa. Unajua tena wazee.